Mtazamaji wa PDK Generation, hapa mezani kwangu nina maboksi mengi sana na maboksi mengi kweli kweli. Haya maboksi yote haya yana dawa, na dawa hizi ambazo ziko kwenye haya maboksi ni dawa ambazo ni general sales. Nyingi ya hizi dawa ni general sales ama zile ambazo tunaita over the counter medicines, ambazo mtu anaweza kazipata bila kuhitaji cheti cha dawa. Lakini dawa hizi zote zina utaratibu wake, pamoja na kwamba ni safe kiasi fulani ukilinganisha na dawa zingine, ndio maana ni over the counter au ndio maana ni general sales medicines, lakini na zenyewe zina utaratibu na kuna masharti yake ambayo yanapaswa kufuatwa wakati wa kuzitumia. Nyingi ya dawa hizi ni dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kutibu maumivu, maumivu ya kichwa, maumivu mtu kama amepata ajali akapata maumivu ya kwenye mifupa na maumivu mengine ya aina tofauti tofauti, hata yale ambayo yanatokana na umri kuwa mkubwa kwa watu ambao wamezeeka kidogo, wanakuwa wanatumia baadhi ya dawa ambazo ziko hapa. Au mtu anaweza akawa amepata ugonjwa fulani ambao unamsababishia homa, basi anakuwa anatumia baadhi ya dawa ambazo unaziona hapa. Au pengine anatumia dawa nyingine, kwa mfano dawa fulani zinazotumika kutibu malaria ambazo zinaweza zikamsababisha akapata fever, akapata homa. Kwa hiyo inabidi atumie baadhi ya dawa ambazo unaziona hapa kwa ajili ya kushusha ile joto la mwili ama kumsaidia kupambana na ile homa ambayo anaipata kama moja ya side effects za dawa nyingine ambayo anaitumia. Sasa hizi dawa ziko kwenye makundi mawili makubwa. Kuna ambazo ziko kwenye kundi ambalo linaitwa non-steroidal anti-inflammatory drugs pamoja na dawa nyingine ambayo yenyewe ina uspecial fulani ambayo ni haiko kwenye hilo kundi, lakini inatumika kwa ajili pia ya kushusha homa na maumivu ya kichwa, vitu vya namna hiyo, lakini yenyewe sio anti-inflammatory kwa maana ya kwa lugha rahisi naweza nikasema haipunguzi au haiondoi uvimbe. Hiyo ni paracetamol au wengine wamezoea kuita panado, ina brand nyingi nyingi, lakini paracetamol au somewhere else wanaita acetaminophen. Yes, baadhi ya nchi wanatumia hilo jina la acetaminophen, lakini ni hiyo hiyo paracetamol. Hiyo iko kwenye kundi tofauti kidogo. Sasa kwa ambazo ni non-steroidal anti-inflammatory drugs, ambazo ndio nyingi, zina masuala ambayo ni ya muhimu kweli kweli kuyazingatia pale ambapo unatumia dawa hizo. Mfano wa dawa ambazo ni non-steroidal anti-inflammatory drugs ni kama diclofenac, ziko hapa, ziko kwenye mchanganyiko. Kwa mfano hii ni humu ndani kuna diclofenac na paracetamol, wengi wamezoea kuita diclopa. Kwa hapa kuna non-steroidal anti-inflammatory drug ambayo ni diclofenac pamoja na paracetamol. Lakini kuna brand nyingine utakuta unapata hiyo diclofenac peke yake, zipo pia. Sasa utaratibu wake wa kutumia inakuwa ni tofauti, na ukikuta zimeunganishwa kama hivi au hii, kwa mfano hii ina aceclofenac na paracetamol. Aceclofenac pia ni non-steroidal anti-inflammatory drug, sasa imeunganishwa na paracetamol. Mtazamaji wa PDK Generation, usichoke na kupeleka taratibu ili uone kwa nini tunatakiwa kuzingatia maelekezo ambayo yanahusu dawa hizi, pamoja na kwamba ni over the counter, na kupeleka taratibu. Kuna boksi lingine hapa, hii nafikiri ni maarufu sana. Hii ina dawa kama tatu hivi ndani yake kwenye tembe moja, ambapo humu kuna acetylsalicylic acid. Hii ni aspirin, wengi wamezoea kuita aspirin. Acetylsalicylic acid ndio jina lake. Alafu kuna paracetamol, na hii acetylsalicylic acid ni non-steroidal anti-inflammatory drug. Kuna paracetamol, kuna caffeine. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka hapa, caffeine, na kuna baadhi ya watu ambao kutokana na hali zao hawaruhusiwi kutumia hii caffeine. Kwa hiyo sio tu kwamba kisa inapunguza maumivu basi ukawa unatumia kila dawa, hapana. Tutazungumza zaidi huko katika makala zinazofuata.
Kuna hii hapa pia ina aceclofenac peke yake ambayo ni non-steroidal anti-inflammatory drug pia, ila yenyewe iko plain. Hapa tuna hizi zingine ambazo ni hii ni paracetamol, hii ni paracetamol pia. Tuna hii hapa ambayo hii na yenyewe pia ina dawa kadhaa ndani yake ambazo ni paracetamol, aspirin ambayo tumesema ni acetylsalicylic acid pamoja na caffeine, na dawa hizo tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona zinafanana na hii content zake, ila zinatofautiana strength. Kwa hiyo hadi kwenye strength kuna haja ya kuangalia the difference wakati wa kutumia, kwa sababu kwa mfano hii ya mkono wangu wa kushoto hii ina aspirin ama acetylsalicylic acid miligramu 400. Hii nyingine hii acetylsalicylic acid iliyoko humu sio 400, ni 600. Kwa maana ya ni kiasi kikubwa kuliko iliyoko humu. Kwa hiyo unaona kuna jambo fulani hapo. Na hii acetylsalicylic acid, kukudokezea tu kwa wale ambao wanakuwa na vidonda vya tumbo au ambao wako kwenye risk ya kupata vidonda vya tumbo, kama hujawa makini na hizi dawa unaweza ukajikuta unajipeleka kwenye hilo tatizo au unaliongeza kama tayari lipo, especially kama ina acetylsalicylic acid. Na sio hiyo tu, hiyo ni kwa kiasi kikubwa, lakini hata hizi zingine ambazo ni non-steroidal anti-inflammatory drugs zote zinaleta hayo mambo. Alafu tuna hii hapa pia, hii ni naproxen na yenyewe ni non-steroidal anti-inflammatory drug. Zote hizi zinatumika kwa ajili ya kutibu maumivu. Tuna hii hapa ni ibuprofen, wengi wanaifahamu, na tuna hizi pia. Hizi pia ni ibuprofen, lakini zinatumika kwa namna tofauti. Sasa nini lengo la kukuambia yote hayo? Lengo la kukuambia yote hayo ni kwamba pamoja na kwamba ni zinatumika na zinapatikana bila prescription, lakini zina utaratibu wake, na ukiukosea utapata, most likely utapata matatizo. Na hata kama unakwenda kununua hizi popote pale zinapopatikana, hakikisha hata kama umezinunua sehemu hujapewa maelezo ya kutosha, lakini at least zenyewe zina maelezo. Zingatia maelezo ambayo yameandikwa pale kwenye leaflet ambayo iko ndani au kwenye boksi lake. Ni muhimu sana. Na katika makala inayokuja hapa niliongea tu generally. Sasa ili ujue ni nini ambacho hizi dawa kwa nini napaswa kuzizingatia wakati wa kuzitumia, nitakwenda kufanya moja ya dawa hizi, alafu utaona ni kwa nini kuna haja ya kuwa nazo makini wakati wa kuzitumia kwenye kutibu maumivu ya aina mbalimbali. Inawezekana sometimes ni tension headache ama ni mtu ameumia na vitu vingine vya namna hiyo, lakini zina utaratibu wake, na sio kila moja inafaa kwa kila maumivu. Hapana, kuna namna yake ya kufanya. Kwa hiyo tukutane katika makala ijayo nikifafanua baadhi ya dawa ambazo ziko hapa.